Kipindi tena siku njema ya leo, ambaye siku ya leo ninakuletea habari njema, habari njema kutoka kwa Yesu, habari njema kwa mataifa yote, habari njema kwa wanayemjua na asiyemjua. Lengo langu na lengo la Mungu ni habari njema ifike kwako. Amenituma niwaeleze habari njema ya habari za mfalme wa mbinguni. Hajanituma nieleze habari mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baba, ninaombea watoto wako tayari kwa kusikiliza habari njema kwa siku ya leo. Ninafuta ndani ya mioyo yao wale wote waliopokea habari mbaya, wakajulishwa kama ni injili, lakini kumbe si injili, wakapokea habari mbaya. Na ndio maana wanateseka, na ndio maana wanahangaika, ndio maana wamechanganyikiwa, ndio maana wana mbele, ndio maana wanajuta, wanahangaika. Hii yote ni sababu hawakupokea habari njema, walipokea habari mbaya. Baba, ninakutukuza, ninakuinua kwa utukufu wako. Amen. Watoto wa Mungu, siku ya leo nitakwenda kufundisha habari njema aliyoleta Yesu alipotumwa kutoka mbinguni. Yeye hakuleta habari mbaya, alileta habari njema. Ni habari njema kwa sababu pasipo hiyo habari njema hauwezi ukamwona Mungu, hauwezi ukafika alipo yeye, hauwezi ukafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utafungua na mimi katika kitabu cha Wagalatia wa kwanza mstari wa 6 hadi wa 9. Neno la Mungu nasema hivi: nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliwaita katika neema ya Kristo na kuigeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu watabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyohubiri, na alaaniwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akihubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Utafungua na kitabu cha Warumi 1 mstari wa 16. Taendelea kusoma. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana sionei haya injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi wa kwanza na kwa Myunani pia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umesoma katika kitabu cha Wagalatia, neno la Mungu linasema ambaye atakayeleta habari tofauti na neno la Mungu na alaaniwe. Bwana Yesu asifiwe. Alaaniwe kwa sababu Mungu anasema hivyo, kwa sababu sio habari njema. Kwa hiyo Biblia ikibadilishwa ikaenda kinyume, au anayefundisha tayari amelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipokuwa akinifunulia somo hili, kili kuwafunulia watoto wa Mungu na kuwafundisha, kwanza nilifundisha mimi kwa faida yangu kwa miaka mingi, japo yalikuwa yamekaa ndani ya moyo wangu, ila wakati wake ukifika nitafundisha kama sasa ilivyo. Haleluya. Sasa watu wengi wanajua kwamba wanapokea habari njema, ila wamepokea habari mbaya. Nitakufundisha tofauti ya habari mbaya na habari njema. Habari njema zinazotoka mbinguni. Habari njema ni habari ya ufalme wa Mungu, kusimamia neno la Mungu kama lilivyo, bila kulibadilisha, kunyoka straight kama Mungu anavyotaka yeye. Ikiwa ni tofauti tu, ni habari mbaya. Mfano, imeandikwa usiabudu sanamu. Sasa kanisani wanahubiri Biblia kidogo ukweli, alafu wanaabudu sanamu. Hizo zote ni habari mbaya ninawaeleza watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapovunja amri za Mungu tayari umepokea habari mbaya. Na unapopokea habari mbaya inakaa ndani yako, inakujengea mabaya, unazidi kulaaniwa na kulaaniwa. Lakini nitazungumza katika kipengele cha watumishi, maana watumishi wengi nimekuta katika maombi na Mungu alivyokuwa anifunulia, wameshalaaniwa. Yamkini hata ni wewe unaangalia hapo umelaaniwa, kama ulikuwa hujui. Kama unachangisha pesa kanisani, Mungu amesema hivi, atakayefundisha tofauti na Mungu anavyopanga na alaaniwe. Sasa wewe utabisha wapi hujalaaniwa? Unaabudu sanamu, umelaaniwa. Unachangisha watu pesa kanisani, umeshalaaniwa. Ni Freemason alafu unajifanya mtumishi, umelaaniwa. Umejiamkia tu kwa kutafuta pesa, kwa kudanganya watu, Kujifanya mtumishi, kumbe Mungu hajakuita, umelaaniwa. Utabisha hujalaaniwa. Na kama umelaaniwa tayari mbinguni uende. Sasa madhara yake, na wale wote ambao mnasikiliza mmeshalaaniwa, kwa sababu mwenye laana hana baraka, anatoa laana na laana na laana. Mfano, Yesu alipokuja alileta habari njema ya ubatizo wake wa maji mengi, akasema kila mtu afuate njia yake. Sasa watu wanabatizwa ubatizo wa maji ya kikombe. Nikuulize swali, hiyo ndio habari njema au mbaya? Nasema kama ni habari njema, ina maana ubatizo umetoka mbinguni. Kama ni habari mbaya, hauko mbinguni, hauko kwenye Biblia. Anakubatiza kwa jina lake mtumishi, hiyo ni habari mbaya. Imeandikwa ubatizo kwa jina la Yesu tu basi. Sasa haya yametoka wapi? Amenituma niwaeleze habari njema. Utaposikiliza utapona na utabadilika. Haleluya. Maana watu wanafikiri mtumishi akishasoma Biblia tu hivi basi huyu ndio anaweza habari njema. Somea Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa, lakini anakunywa pombe. Anakueleza habari njema gani? Watoto wa Mungu, ni wakati wa kufunguka. Sasa hivi kuna mikutano mingi sana, taambiwa semina, injili inapelekwa, lakini sio habari njema. Hata kama wanasema habari ya wokovu, wanayoyatenda ni biashara, kutafuta pesa, wamechangana na uchawi na wana wa Mungu. Ndio maana matatizo yaishi yamejaa kwenye nchi mbalimbali, wala hayaishi kila siku, asubuhi, mchana, jioni, kwa sababu wamekuja wajamaa sasa hivi, badala ya kuendeleza habari njema wanaleta habari mbaya. Unataka kumuona mtumishi, utapita kwa secretary, utaandika jina, utatoa hela, utapewa kuponi ili upewe appointment. Hiyo ni habari njema au mbaya? Hiyo ni mbaya. Imeandikwa, utoapo sadaka yako mtu yote asijue. Leo makanisa yanakuambia andika namba ya simu, kiasi unapewa risiti. Hiyo ni habari njema au mbaya? Mbaya. Sasa kama wamelaaniwa, na wewe unayeshiriki laana imekuhusu, ndio maana hakuna baraka, unafilisika. Ni mahali pa kukimbia na kuondoka, wala usishiriki. Hizo ibada zote ni makelele mbele za Mungu, hata wewe. Na Mungu siku moja nilikuwa naongea na akaniambia, Hebron, sipendi mtu mwenye dhambi hata kusikia sauti yake, hata kuona mahali anapolala. Sasa pata fahamu, kama watu wanakuwa na roho ngumu, wanaenda kinyume na Mungu. Ukienda kinyume na Mungu ni laana unaitafuta. Ukiabudu sanamu umefuata laana. Ukiabudu Mathayo sijui Eliza umefuata laana. Wewe muabudu Mungu peke yake. Ukiabudu haya maua, ukiniabudu mimi, umeshalaaniwa. Umeabudu ng'ombe, umeabudu miti, umeshalaaniwa. Ninawasihi mfunguke, ndio maana maisha hayaendi. Mje kwa Yesu siku ya leo. Haleluya. Na msidanganye, kwa sababu Mungu kama amewatuma watumishi waeneze neno lake, ni habari njema. Sasa hivi habari ni michango, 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 michango mitupu. Sapoti radio, sapoti TV, hizo ni habari mbaya. Kama Mungu amemtuma huyo mtumishi, habari njema, amesema asifikiri nini wala nini, yeye aende atafungua milango, mambo yatanyoka. Lakini hayanyoki kwa sababu ni habari mbaya. Hivi kanisa lina benki. Yesu amesema hivi, msichaji riba. Lakini mtumishi ana benki. Amesema msiwe na mabwana wawili. Hizo ni habari njema, habari mbaya? Sasa msingi tayari umekwisha kuharibika, na mti ukishaharibika na matawi yameharibika yote. Watu wanamsubiri Yesu atarudi. Tazamia wengine wanakwenda, kumbe hamwendi. Sababu iliyopo ni wajamaa hawa wamelaaniwa. Mimi siitwi watumishi, nasema wajamaa. Kwanza ni bora watumishi wajisema wajamaa, maana wajamaa wengine ni watu wazuri tu, jamaa yangu, jamaa yako, jamaa yule. Lakini watumishi wameoza, ndio wauza madawa ya kulevya, wauza bangi, wauza pombe, ni washirikina, wanatoa makafara. Sasa atakuleteaje habari njema mtu kama huyu? Mtu kama huyu ambaye anakuambia ili ubarikiwe au akuombee leta pesa, hiyo ni habari njema au habari mbaya? Amenituma niwaombee bure, hiyo ni habari njema. Amenituma niwafundishe, niwaongoze ili mumuone yeye, hiyo ndio habari njema. Lakini mambo ya sheria sheria, ili hivi ili hivi, fanya hivi, kuangalia vitu vyako, ni wezi hao. Bwana Yesu asifiwe. Alisema watakuja Makristo wengi, hata sasa ni wengi na wamejaa Tanzania, dunia nzima. 99 watumishi wamelaaniwa, wanalaana, hawana baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ni huo ndio ukweli.
Ukitafuta mtu akubariki sasa hivi ni shida, umpati. Atakwambia tu Bwana atakufanyia, haleluya haleluya, lakini mchunguze, ana laana kuanzia miguuni. Sasa watu walionaga Mungu yeye haoni, wanamdanganya. Ni sawa sawa na mtoto mdogo analamba sukari afu imebaki hapa. Baba yake au mama yake anamuuliza, wewe kwa nini umelamba sukari? Mimi sijalamba mimi. Ndio watumishi wa sasa hivi. Lakini Mungu anaiona hapa. Na Mungu anaona mnataka baraka lakini mna laana hapa. Sasa mtapata wapi? Mtamuona Mungu wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa sasa hivi limeacha njia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Limekwenda kinyume kabisa. Badala ya habari njema sasa hivi ni habari za laana, habari mbaya. Sasa hivi habari kanisani ni pesa, michango, michango, michango. Hayo majengo ni mapango ya laana, na ndio maana hata mliojenga hambarikiwi, kwa sababu hamkujenga, mmedanganywa, hamkutoa kitu ambacho kinajenga ufalme wa Mungu, bali kimejenga ufalme wa laana. Ndio maana unadaiwa sana kanisani. Hizo ni habari njema. Makanisani sasa hivi habari ni madeni tu. Watu wengi mna madeni. Yesu hakutuma habari za kuchukua pesa zenu bwana. Na kama unatoa pesa ujue hizo ni habari mbaya. Pesa inauma. Ukitaka kumtolea Mungu toa ukiamua kwa moyo wako, tena usitake ujulikane, iwe siri yako. Maana kuna watu wengine wanasema nikitoa nikionekana ndio Mungu ataniona. Rudi kwa eneo la Mungu, ficha mtu asijue. Mungu anaona kama unamtolea Bwana. Sasa wa jamaa wamekuja na saikolojia ya kuchezea chezea, andika jina. Hasa mtu akiandika jina anaona aibu kutoa 200. Maskini ya Mungu atatoa 1000, kumbe 1000 ndo bajeti yake ya kula siku nzima. Sasa huyu Mungu akunyang'anye mpaka wewe uishiwe, ni Mungu gani huyu? Na zaidi wakiona vipi, kuna kitabu askofu anatakiwa aje akisome hapa. Saikolojia tu ili unadanganya, askofu ataona nimetoa ngapi, ataniona vizuri kweli. Wapi wewe? Taka Mungu akuone Bwana. Sitaki mwanadamu akuone wala mchungaji akuone, au wamelaaniwa. Ukweli ndio huo. Katika nchi utasikia kuna semina nyingi sana. Hivi kweli wangekuwa wanapeleka baraka, kuna watu wangekuwa na shida? Sasa hivi katika Tanzania ukipita kwenye kijiji kimoja makanisa labda 200 300, yote yanaeleza eti habari njema. Habari gani watu hawana shida? Habari gani nchi haifunguliwi? Habari gani mpaka nchi ikafilisika? Kama kweli serikali inatoa vibali hivi, hawa jamaa waombee nchi na Mungu abariki nchi. Miaka yote nchi hainyanyuki, hainyanyuki, hainyanyuki. Wachawi ndio wanaitesa, shetani anaitesa, mnabaki kulaumu viongozi. Siri iko wapi? Hawa jamaa wanalaana. Kwa sababu mahali palipo na nabii au mtumishi wa Mungu wa kweli, lazima baraka zishuke. Lazima kuwe kuna njia, lazima kuwe kuna upenyo. Upenyo uko wapi? Watu sasa hivi wanatafuta majibu baharini. Baharini ni kwa waganga wa kienyeji. Na siwacheki kwa sababu watumishi wenyewe. Nimekuwa nikifungua watu wengi sana wanashangaa. Mimi nimeenda kwa mganga bwana zamani hizo. Shangaa namkuta mchungaji na yeye amepaki na suti. Mganga ananiambia anamsuki, tengeneza na huyu jamaa bwana, si naenda kuhubiri huko. Sasa mganga atakupa nguvu gani wewe ya kwenda kupeleka habari njema wewe? Zaidi unaenda kumwaga makufuru, makafara. Mungu awaibishe, Mungu awashushe wote mnaotumia uchawi. Nimetamka neno hili alirudi kama vile mvua inavyonyesha inagonga chini, mazao yanatokea. Ndivyo ilivyo na ndivyo ilivyo. Watu wamechoka, watu wanakata tamaa, watu wanalala njaa, sababu pesa zao mnavyozichukua mnaenda kupeleka kwa mashetani. Bwana laaniwa. Watoto wa Mungu, linda sana ulicho nacho. Pesa yako mtu asizoe. Wengine mpaka watumishi wanajua akaunti ya mtu fulani na shilingi fulani. Wewe umetumwa huko wewe. Kama Mungu amekutuma, kahubiri, enda mbele. Fungua mtu aende zake. Hacha kuangalia na suti, hacha kuangalia na gari, hacha kuangalia na nyumba. Mwenye gorofa ndio unafuatwa mpaka nyumbani. Wewe mwenye kinyumba cha majani hawakufuati, kwenda huko. Una kitu. Sasa hiyo ni habari njema. Ni wakati sasa hivi injili ifanyike kama vile Yesu alivyofanya. Hiyo ndio injili. Yesu alilala kwenye mapango, Yesu alilala chini, Yesu alilala barabarani, yaani mahali popote yeye kwenye shida yupo. Leo hii Yesu alichukua pesa za watu, Yesu alinyang'anya. Sasa wanachukua jina la Yesu, wamebadilisha injili ya namna nyingine, na Biblia inasema mtu wa namna hiyo au nyingine na alaaniwe.
Sasa wengi wana laana. Ukishakuwa na laana mbinguni uendi, ni kitanzi. Watumishi jiangalieni, wangapi mna laana nyie? Mnasema baba wa kiroho au mama wa kiroho. Unakuta mama wa kiroho ambaye ni mchungaji, yeye ndo anazini na watoto wake, ameshalaaniwa. Ni mama gani huyo? Baba wa kiroho yeye kazi yake ni kuzini na waumini tu. Baba wa kiroho ni kama baba wa kimwili. Wewe utazinije na mtoto wako wewe? Mnawajua, mnawaelewa, wanalaana. Biblia inasema na alaaniwe anayefundisha injili ya namna nyingine. Na tena zaidi, wengine nimekuta ni maaskofu kabisa. Watu wanaletea mashtaka, wanawaingizia vidole kwenye viungo vyao vya siri watoto wa kike, na ni wamama wenye heshima, wakijua wamekuja kwa Bwana Yesu, Bwana atawatendea. Ficha wa mtoto wa Mungu viungo vyako vya siri, usimwonyeshe mtu huko. Ficha, ukiona hiyo na pepo huyo. Na inaita maaskofu wengi sana. Kesi hizi zimejaa, waumini wamekuja kushtaki. Matokeo yake wanakuwekea mapepo na kukuharibia maisha yako. Hivi mmekuwa madaktari nyie, manesi, huko kwenye viungo vya siri mnafata nini? Shika mikono muombee mtu, huko unafuata nini? Mnayajua. Msione kwamba watoto wa Mungu wamenyamaza kimya, wanashtaki kwa baba yao, wanalia, wananongoneka. Wao wakiamini ni wanaongea na Mungu, kumbe wanaongea na pepo. Umekulaaniwa. Nafungua na serikali kweli iwakamate watu wa namna hii, iwaadhibu kabisa, maana huku ni kumtukana Yesu kabisa kabisa, kutumia jina la Yesu. Na wanawake wakisikia habari ya Yesu wanaamini kweli. Vua nguo ni kuombea, wanakubali. Serikali, Mungu awafungue macho, muwaone watu namna hii. Najua hata serikali viongozi wanampenda Mungu, lakini kwa namna hii haikubaliki wala hairuhusiki. Hata mimi mwenyewe sikubali, sijui kama yuko ambaye anayekubali. Ninamwomba Mungu, mtakamatwa, mtakutwa. Mnamuona Mungu ni mjinga, lakini nawaeleza ukweli. Ndugu msikilizaji, yawezekana ni ndugu yako au baba yako au mama yako amefanyiwa vitu kama hivyo. Wanajijua wasemi, lakini wanapokuja kwa mtumishi kama mimi, afungua moyo, anakuambia ni mambo mazito, lakini watu wanafanyiwa makanisani. Kama imefika wakati mtu anamwambia mwanamke, mtumishi, kaibe pesa za mume wako leta hapa. Ni mafundisho gani hayo unamfundisha? Ni waizi na wengi wamelaibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kunyang'anywa mali, lakini njiani na suti na VX, kumbe ni waizi wakubwa hawa, wanachafua jina la Mwenyezi Mungu. Ni wakati wa kila mtu sasa hivi kuamua kumtetea Mungu. Wewe unampenda Mungu, lakini kama umpendi wewe wacha. Sikulazimishi, mimi nimekufundisha. Iko faida kwa Mungu, iko hasara kwa shetani. Uzima wa milele ni mbinguni, uzima wa mauti ni kwa shetani. Chagua leo njia utakayoiendea. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wamekaa katika makanisa ya wokovu, wanaomba, wanaomba, wanajua wanaenda mbinguni, wako sawa, lakini wamejazwa mapepo, wameibiwa nyota huko huko kanisani. Sasa ni habari gani hizi zinaletwa? Hizo sio habari njema, hizo ni habari mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alituma wale mitume wake wa kwanza waeleze habari njema, waieneze. Sasa imekuwa kinyume, sasa hivi inaelekezwa habari mbaya. Haitoitwa mbaya. Mimi nachokufungua ujue ni mbaya, utaona iko tofauti na Biblia. Kwanza, ubatizo wa maji ya kikombe, hiyo ni habari mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Habari Yesu alileta, kwanza alikuja Yohana akatengeneza njia, ubatizo wa maji mengi. Akaja Yesu na yeye akasema fuateni njia yangu. Sasa hiyo ndio habari njema ya mbinguni. Hii ubatizo wa kikombe sio habari njema, ni habari mbaya. Na wengi mmeipokea na mmeikubali. Hata mimi niliipokea gasi, nimeikataa na kuitupa huko. Kila uliyeko alama hiyo, wewe maisha yako ni habari mbaya tu. Sasa hao watumishi ndio Yesu amewatuma kazi hiyo. Soma Biblia, tafuta, haipo. Anasema atakayehubiri injili ya namna nyingine na alaaniwe. Soma Wagalatia 1:6-9, inaeleza wazi wazi. Utabisha huna laana. Utabisha wewe unayesoma Wasoma majina ya wana wa Mungu waliotoa na kuandika sadaka majina, utabisha? Utabisha unayotumia mzimu? Utabisha wewe ambaye ni Freemason? Utabisha? Utamjibuje Bwana? Madhara yake, kila aliye katika kanisa hilo laana iko na yeye, kwani ndio chanzo cha laana. Hakuna baraka. Uondoke, umfuate Yesu, muombe Mungu kama siku ya leo akuongoze pa kwenda, na usiogope, usiweke urafiki katika mambo ya imani. We angalia Mungu amekuongoza wapi, ndio unenda. Ulikuja peke yako, utarudi peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hawajarudi, idadi kubwa wanaenda kwa shetani. Sasa hawaendi wapi? Ulitoka kwenye raha mbinguni ukazaliwa uje ushinde ulimwengu na urudi. Yesu alionyesha njia hiyo hiyo, lakini wewe wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ni mapenzi ya Mungu tumwabudu yeye peke yake, si kuabudu wachawi, si mizimu, sio vibao vya waganga mabarabarani, kila mahali. Yote hai wanaoyafanya wamelaaniwa na Mungu. Na wewe unayekwenda kwa mganga umelaaniwa, kama ulikuwa ujui na unashiriki, umelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaenda mpaka kwa waganga, wanachanjwa miguu ili wapendwe. Hivi upendo unatoka kwa waganga, unatoka kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Lakini si walaumu, na wafundisha mpate kuelewa ukweli, kwa sababu mambo kwisha kuharibika na injili ikabadilishwa badilishwa, sasa imekuwa ni habari mbaya. Na mimi sionei haya, injili ni uweza kutoka kwa Mungu ambaye nakueleza, wala sipindishi, na kuambia vile vile, ili usalama wako upone, ili ubadilike, ili uwe safi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitaki hata shilingi 10 yako. Mimi ninamjua yeye aliyenituma, nafuata injili yake, habari njema. Usiulize watu wala usifanye nini, wewe songa mbele kama alivyonituma, anarudi. Lakini sasa wengi wako kwenye laana, wameshikiliwa, ni kudanganywa, wako makanisa yamekuwa kama ni makampuni, ni masoko, ni biashara, ni pesa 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 tu, kunyang'anya mali za wana wa Mungu. Na hata wewe wana wa Mungu mnaona mnamtegemea Mungu, mmelaaniwa. Hiyo ni habari mbaya. Amenituma niwaeleze habari njema, mumrejee yeye. Amenituma niwaeleze habari njema ya uzima wa mbinguni. Anarudi, makao yako tayari. Wale wanafunzi wa Yesu walikuwepo hapo ulimwenguni, wao walikuwa na makao yao tayari mbinguni, na hata sasa wapo katika miji yao, waliushinda. Na wewe je, unategemea kwenda wapi? Kinachokupeleka mbinguni ni habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wanaona kwamba injili au habari za neno la Mungu ni story story tu zilizotimia. Lazima lizitimie. Neno la Mungu halirudi bure. Makao yapo mbinguni na kila mtu ana makao, lakini yule atakayeushinda, mwenye dhambi hata kwenda, aliyelaaniwa hata kwenda, ambaye anafundisha habari ya injili namna nyingine. Kwa nini Mungu anasema alaaniwe? Kwa sababu ile injili anayofundisha ni kwamba anafanya kazi ya shetani. Sasa yalichompata shetani, unakuwa umefungishwa na wewe kwenye alama hizo na mapigo hayo ya shetani. Haijalishi unasali sala Baba Yetu, unasoma Biblia, mara neema, sijui nini, hiyo injili itakurudi. Imani tuliyofundishwa ni kumwamini Bwana Yesu. Hakuna imani ya Nikea, imani ya mitume. Unatakiwa umwamini Bwana Yesu peke yake. Hata mimi ni mtume. Ukisema imani ya mitume, mimi imani gani itakusaidia wewe? Wewe muamini Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Achana na injili za imani za Nikea. Achana na injili za kuabudu watoto wa Yesu, watoto wa Mungu. Achana nao, hata kina Petro. Hao sio Mungu, hao hawana nafasi. Habari njema nayoeleza mwabidi Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu peke yako. Wao wana umoja. Bwana Yesu asifiwe. Lao ni hili na ndio tumeongozwa. Sasa hizi injili nyingine, au kanisa lina Biblia tofauti na hii, ina Biblia vitabu vingine. Hizo injili na wanaepa majina mengine ni habari mbaya. Amua leo kuachana na habari mbaya. Amua leo kuachana na tabia za kidunia. Amua leo kuachana na uzinzi na uchawi na umrejee Bwana Yesu. Amua leo kuachana na masanamu na utoke huko, usibusu, usiabudu. Leo uje kwa Yesu ambaye amenituma habari njema. Tazama nikueleze mfano. Yesu mwenyewe angekuwepo sasa hivi ulimwenguni, nikuulize, ankati anafundisha, rudi kwenye mfahamu wako. Je, ungeabudu sanamu mbele yake? Jibu, usingeabudu. Ungeabudu watoto wake, wanafunzi wake? Jibu, usingeabudu. Kwa nini usifanye hivi hivi wakati ameamuru kwamba msiabudu? Hii ni kumdharau.
Na anayemdharau laana inamuhusu. Soma neno, sio mimi nalaani, ninawafunulia mwelewe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamekuwa ni wachawi sasa hivi, wakihubiri ni wanavaa irizi kwanza, wanaangusha misukule. Misukule wapi? Maana mazinga umbwe hao. Bwana Yesu asifiwe. Waliotumwa wanajifanya kupeleka habari njema, hawapeleki habari njema, ni habari mbaya, ndio mbwa mwitu. Leo utoke katikati ya mbwa mwitu. Usikubali ukasikia mtu anatuma habari kwenye TV, M-Pesa, saidia kipindi sijui nini. Hiyo ni habari mbaya. Kwa nini mbaya? Rudi kwenye Injili, anasema hivi, usisumbuke utafanya nini wala nini. Ina maana kama amemtuma Mungu kama hajamtuma ndio anakuja. Sasa habari mbaya yoyote ndio unaanza kuchangishwa pesa, kuvutwa, kuuza habari mbaya hizo. Watu wanajenga nyumba za watumishi, wanaambiwa Mungu ameniambia mumejengee nyumba, mnalala njaa nyinyi, mnanyang'anywa. Habari mbaya hizo. Angalia kama Mungu amemuita, mwambie mjenge, atanyanyua mtu, Mungu atamjengea, lakini sio kwa namna ya kuambia wewe leta, wewe fanya hivi, hiyo kataa. Ndio maana mmefilisika, wengine mmejenga mpaka makanisa, mkijua kwamba mnaeneza habari njema na mioyo yenu inajua inaeneza habari njema, lakini habari mbaya. Ndio maana unaumwa, umekaa mpaka hapo sasa hivi, unaangalia haunyanyuki, hakuna msaada. Unasema Mungu kumbuka sadaka zangu kama za Kornelio. Wapi? Hazikutenda habari njema, zilitenda habari mbaya. Haleluya! Hata mafundisho yote unayofundishwa, sijui ya imani, sijui ya heshima, sijui ya ndoa, lakini baba wa kiroho akishakuwa tayari ana laana, laana haitakaa iondoke pale. Sasa wewe nachokwambia ni ondoka, maana wako wengine wamekataa na wamemwasi Mungu, wako wengine wanapaa. Sasa hivi ni kuruka nchi ya Zimbabwe ndio wanakimbia na Australia. Naendelea kuvunja, kubomoa kwenye ulimwengu wa roho makao yao yote kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Habari njema inakuja bure. Ni ajabu sana hata serikali inatoa kibali kwa kanisa, akisikia kanisa huduma ya Mungu hawachaji kodi, lakini serikali yenyewe inaeleza habari njema, lakini hawa jamaa huku sasa wanaeleza habari mbaya. Serikali, chunguzeni hata mimi jamani, kataeni, waulizeni kwenye Biblia wapi imeandika jamani. Kwa nini mnamdhulumu Mungu namna hii? Kwa nini mnachukua pesa za watu? Kwa nini mnanyang'anya watu pesa? Kwa nini mnatumia jina la Mwenyezi Mungu? Hata wewe ulio kwenye serikali, Mungu atakuuliza ulikuwa wapi wewe? Watu wewe wakatumia jina langu kunichezea chezea. Lakini kama mlikuwa mjui, muelewe. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa sasa hivi hakuna, ni uchawi, uchafu tupu, lakini mnampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unampenda Mungu njia ni ipi? Wauni wameingia huku jamani makanisani. Kama vile duniani unasikia mtu fulani ni muuni, na watumishi wamekuwa wauni. Ni pesa tu. Atakuja mwingine na kuambia leta dhahabu zako zote, atazichukua, anazichukua. Mungu hataki uvae dhahabu, ni mashetani. Nikuulize swali, Bwana wa Mungu, nani kaumba dhahabu? Nani kaumba Tanzanite? Sasa Mungu ameumba najisi hivyo? Wengine wanakatazwa hata kuvaa dhahabu. Vaeni mpendeze. Hizo sio habari njema, ni wivu. Bwana Yesu asifiwe. Mmeelewa watoto wa Mungu? Amenituma niwaeleze mumrejee yeye. Yeye sio mnyang'anyi. Yeye injili yake si ya kuwafilisi watu. Yeye injili yake si ya kuwanyang'anya watu mali zao. Yeye injili yake anaipeleka mwenyewe, anaitenda mwenyewe, na hata watu wakimtumikia atawabariki, atawainua, hawatabaki kama walivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hawa mbwa mwitu wanaitwa kwenye Biblia mbwa mwitu kwa sababu wamebadilisha neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watajiita majina mengi, daktari, mtume, nabii, askofu, mchungaji, lakini Yesu mwenyewe hawajui. Sasa watumishi wote walio hivyo Mungu hawajui hata majina yao. Sasa wewe unaenda kwa mtumishi ambaye Mungu hamjui, unategemea nini? Lakini ni vigumu kumwelewa mtumishi mwenye Mungu na asiye na Mungu. Mimi nakufundisha zaidi, fuatilia masomo yangu katika redio mbalimbali za Tanzania kila wiki na katika website www.prophethebreww, na vitabu vingi nilivyovitoa na DVD zitakusaidia na zaidi, ukaribie upate mafundisho ili uwe imara, usonge mbele. Mimi nachotaka roho yako ipone, nataka roho yako ibadilike, umjue Mungu, mapenzi ya Mungu yatimie, kila mtu aishi kwa raha, amfurahie, taifa lifurahi. Bwana Yesu asifiwe. Mnaambiwa maombi, maombi, maombi yanafanyika sana, lakini watu wanalaana, hata Mungu hawajui. Sasa maombi yamekuwa ni ya kichawi. Wachawi wanawanga usiku, wengine wanaenda milimani, unasikia kwenye kuomba, Lakini kule unachoenda kule unaenda kutana na miungu. Hivi wewe mtu anazini na waumini kanisani, ana baraka gani huyo? Hivi wewe mtu anachangisha pesa. Hivi wewe mtu anahubiri injili tofauti na Mungu, amechanganya mahali pengine ukweli, pengine uongo, alafu anakuambia hili ndilo neno la Mungu, na kuambia hilo sio neno la Mungu. Ninakueleza injili kutoka mbinguni ambayo ni uwezo wake halisi, uingie ndani yako, ujue ufalme wa Mungu na ukubali ubadilike. Usitishwe wala usiogope. Mambo yameharibika sasa hivi, wani wachawi wananyang'anya watu pesa, makanisa ni mengi, miujiza ikafanyika ya shetani, lakini haitatoka tena. Nimeibomoa, nazidi kuiharibu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Msiogope, mrejeeni Mungu, yeye anawapenda, njia iko wazi. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope cheo cha mtu, we muangalie, ana Mungu sawa, ana Mungu, ondoka. Sasa wengi wanatumia jina la Mungu. Hivi unajua hata ng'ombe ni Mungu? Hivi unajua hata shetani ni aina ya Mungu? Si ndio miungu hao? Si ndio mabahali? Sasa hivi imekuwa kama kipindi kile cha Elia. Mabali walikuwa 450, yani watumishi hao. Elia alikuwa peke yake. Wote walikuwa wanasema tunamwomba Mungu. Elia akajijua, akakaa pembeni. Akasema ombeni nyie na mimi niombe. Akamwambia nyie mpo wengi, ombeni Mungu wenu atajibu. Hakujibu. Elia Mungu akajibu. Ndivyo na picha ya makanisa sasa hivi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hizi Biblia Bwana watu wanazibeba sasa hivi kusanii watu, kuibia watu, watoto wao. Sasa hivi hata imekuwa hata mtu akienda kwenye maombi na kusi, iwe mwanaume mwanamke, hakikisha kama ni mke wako naenda naye, na mwanaume kama anaenda kumwona mtumishi wa kike kwa appointment, sindikiza, kaa hapo, kaa hapo. Akimwambia toka uje siku nyingine, nyie ni mwili mmoja. Mambo yameharibika, vijana wanalia, wamama wanalia, mambo yameharibika. Serikali yaone jambo hili, hata wakachunguze huko makanisani watayakuta. Najua mnajua. Mungu azidi kuwafungua na azidi kuibariki serikali ya Tanzania na kuinua juu sana. Hawa wanaotuchafulia nchi yetu, Mungu ninaomba waondoe, maana wanapofundisha vibaya tofauti na Mungu alivyoagiza, tayari nchi inalaaniwa, nchi haisongi mbele. Bwana Yesu asifiwe. Laana inabaki pale pale, na Mungu yeye anaangalia haki siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ninakupenda, Mungu ninakuinua na kwenda kuombea wote ambao hawajaokoka. Ninawasihi mrejee habari njema aliyonituma Yesu ya wokovu, na waingie ndani yako. Yamkini inawezekana umeongozwa sala ya toba, lakini aliyekuongoza hiyo sala haijaingia ndani, maana yeye mwenyewe hana habari njema ndani yake, ana habari mbaya, ila amejificha. Bwana Yesu asifiwe. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua au kutokujua. Niondolee habari mbaya, mafundisho mabaya kwenye fahamu zangu na akili yangu. Uandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima wa milele. Roho Mtakatifu niongoze wewe mahali pa kwenda katika jina la Yesu. Nisidanganyike tena, nisifungwe na nguvu ya aina yoyote kwa jina la Yesu. Ninawafunika kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Ninawaombea wagonjwa, ninawafungua. Msio na nyota narejesha. Mlio na makesi ninafuta, mabalaa mikosi nafuta kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Mnaologwa kwenye nyumba zenu, kila uliowasha kama ni TV ni radio, naachilia moto nyumba yako, mchawi hata kanyaga tena. Na wewe ambaye ni mchawi, ninaunguza uchawi wako wote na kuvua wote yip, na uteketeza kwa damu ya Yesu. Na kuvua mavazi ya kishetani yote kwa damu ya Yesu. Ninakuvua mapete ya kishetani na yachoma, ya kifrimason ninayachoma, mazindiko yote ninayachoma, ninapindua na kamata na choma na tupa gerezani kwa jina la Yesu. Baba, ninainua serikali ya Tanzania juu, rais, mawaziri, makatibu, nainua madini. Baba, ninaondoa mabaya yote katika nchi ya Tanzania. Ninaombea bunge Baba, ninaombea na katiba, ninaomba kusudi lako likatimie, la adui hakuna. Na Baba, wanaochezea wabunge au fahamu zao kwa kuwaloga wasiwe kitu kimoja au kukubaliana na jambo ambalo lijema kwa ajili ya maslahi ya nchini, na liondoa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, kusudi lako litimie. Tanzania ni yako, umeiumba wewe na watu wote ni wa kwako. Mungu, kilichoingia au kuharibu kiondoe. Ninakuomba kwa sababu unajibu na unasema. Wewe ni mwongo, hata siku moja hujaniambia uongo, wala usemi uongo. Asante kwa sababu nimekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Nitaeleza tena mambo mengine yanaenda kutokea Tanzania. Naendelea kurudia, Tanzania ndio Eden.
Uchaguzi mwaka 2015, wote wanaotumia uchawi utarudi, ninakwambia hurudi. Iwe wenyekiti, iwe ubunge, iwe ukatibu, iwe urais, hupati. Ameniambia Mungu, kama unabisha endelea, tuone kama shetani ataingiza kiongozi au Mungu. Mungu na shetani, tuone nani zaidi. Habari ndio hiyo. Toka huko, okoka, uanze upya. Mpango wa kusamehewa huko pale. Mungu ni wa rehema. Nchi hii niliwaambia ndege zitakuja nyingi. Niliwaambia mmeona viwanja sasa Kilimanjaro kimenyanyuliwa. Bado. Hiyo ni bado. Bwana Yesu asifiwe. Ni mengi sana. Jeshi la Tanzania sio lile, na nchi ya Tanzania haitakaivamiwe. Jambo lingine, majira kwa nchi ya Tanzania, majira ya mvua. Sasa mvua zitakuwa zinanyesha kwa wakati wake na muda wake. Ameniambia Mungu wakati nikimuomba, akaniambia Hebron, nimerejesha majira ya nchi ya Tanzania. Sasa yalikuwa yamefungwa na wachawi na shetani, yameshafunguliwa. Mvua zitakuja kwa wakati wake, kiangazi kwa wakati wake, kila mahali. Sasa zinapokuja kuna shida tena, lakini ni hatua kwa hatua anaponiruhusu kusema. Ninayo mengi sana kwa ajili ya nchi ya Tanzania alioniambia na anayafanya, ninayajua, lakini ni yangu mwenyewe kwa utukufu wake, maana hawezi kutenda neno lolote katika nchi bila kumwambia nabii, nami ameniambia tayari. Haleluya! Nchi hii ni taifa kubwa na tajiri kuliko lote, iko mali hapa imehifadhiwa kwanza, lakini wakati wao ukifika itakuwa hata mtafutaji hamtakaa muione. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, uchawi Tanzania hufanyi kazi. Viongozi mnaotaka kutumia uchawi, Mungu hata watumie nyinyi, kwa sababu hawataki wachawi, kwa sababu Mungu ashirikiane na mchawi. Wengi wana mapete huku, hayo mapete walipewa na mashetani, ni wa maneja, wana vyeo mbalimbali, vyeo wametoka kwa shetani. Kwa hiyo inakuwa ngumu Mungu ubariki nchi, atapitia kwa mchawi, atamtumia huyu. Sasa mmekaza shingo, anawaondoa. Anavyoondoa mimi sijui, yeye mtamuona. Bwana Yesu asifiwe. Madawa ya kulevya hakuna. Pesa zilizoko nchi za nje zitarejeshwa zote hapa. Zinavyorudishwa mimi sijui, mimi nimekueleza. Utakapoyaona hayo usishangae. Haleluya. Wala msiogope. Bwana Yesu asifiwe. Elimu kwa rais atakayepita na matibabu yatakuwa bure. Bwana Yesu asifiwe. Itafika mahali nchi hata Afrika Kusini haioni ndani. Haina muda mrefu, na Bwana anafanya. Atawatumia watu hawa hawa. Bwana Yesu asifiwe. Ila msiogope, kwa sababu Mungu yeye ndio atendaye. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mtu yoyote una shida yoyote, karibu katika kanisa la Yesu ni Bwana Mwokozi. Takuombea, wala usije na hela. Mimi nakueleza habari njema. Unaumwa moyo, moyo ufunguke, kwisha hapo hapo. Kilema simama uende. Hiyo ndio habari njema. Mambo kufuatafuata hela yako, sio nguvu ya Yesu, ni nguvu ya shetani ndio inafanya kazi hapo. Ndio maana unaambiwa leta. Sasa wamebadilisha, ukienda kwa mganga, Mungu anasema leta kuku, leta bata. Yesu hana hayo. Kwa baba yake kuna kila kitu, makao yako tayari. Rejeeni. Amesalitiwa vibaya sana Bwana Yesu. Injili imeharibiwa vibaya sana. Sasa hivi ni makelele, ni makelele, sio kwenye waimbaji, kila mahali ni makelele, ni makelele mbele za Mungu. Watu wamemwacha Mungu, wamemwasi Mungu, lakini wanatumia jina la Yesu kufichia maovu, lakini ni mbwa mwitu, ni wachawi, ni Freemason, hawafai, ndio wanazidi kuangamiza wana wa Mungu. Mungu mtaonana naye, mnatesa watoto wa Mungu. Lakini wewe uliyeteswa, uliyenisikiliza, hayo mateso hayatafanya kazi ndani yako tena. Na anayekuzuia kukufunga usije ukajua ukweli na kuombea hapo unaposikia sauti, malaika wa injili watakuleta na utamuona Mungu, utakuwa huru. Mungu akubariki sana. Tutaonana muda mwingine, wala usiogope, mkae kwa amani, muishi kwa amani. Anayekusogelea adui yeyote, mkono wa Mungu uwe juu yake. Ninawainua juu sana. Amen.